Mbona mimi ananikatakata na mimi ndo naletaka fungu? Sasa sikiza kile Bwana anasema. Yeye Bwana hana haja na sadaka. Bwana ana haja na wewe ufanye kile anataka ufanye. Si sadaka si kwamba anataka sadaka. Baba yetu anaka shida na sadaka. Heri sadaka yako ifae, lakini ufanye
sawa na kile Mungu anataka ufanye. Ndio maana Bwana amesema ya kwamba, hebu soma tena wasikie.
Bwana, nataka fadhili wala si sadaka.
Bwana anataka wewe ufanye kazi yake kwa ufadhili, sio sadaka. Hapana, sio sadaka imesababisha ukuje ile sadaka kule, sio sadaka itakayosababisha uhubiri kule. Na ndio maana mimi nikitoa mkutano wa crusade, siogopi sadaka ya watu.
Hai, basi ibada inakamilikaje bila sadaka? Wewe ukikula pesa za wenye dhambi, kama hujawaleta kwa Yesu, unafanya makosa makubwa sana. Lete watu kwa Yesu. Wakija kwa Yesu, wafundishwe jinsi ya kumtolea Mungu sadaka bila wao kujigonga kifua. Maana hii kitu nakutaka imeleta shida kwa nini?
Watu wa dini wanasemanga mchungaji amenunua suti, ametumia fedha zetu.
Hao ni watu wa dini. Maana wanajua walitoa sadaka na sadaka bado huwa ni nafaa. Kama haiko hivyo, maana unakutana mpaka mchungaji anawekwa kama na wazee wa kanisa. Alikula sadaka. Alikula fungu la kumi. Amenunua suti bila kumuuliza wazee. Na baba leo anasema yeye anataka fadhili
kwako, sio sadaka.
Wacha kuongea ongea mchungaji kifua. Mimi ukicheza naweza hamu. Hata ukiama Mungu analeta mwingine. Kwa sababu Mungu anatafuta watu ambao watakubali mwito. Na watu wa mwito anaweza
kufanya nini?